Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mashabiki naona wamedondosha komenti nyingi za kutosha baada ya Mama Dangote kuweza kuandika ujumbe kwamba huu ndo ukoo.
Ukoo.
Yaani tutakapomuona Zari, Nillan, Tiffah, Diamond, Uncle Shamte, Mama Dangote, watoto wa Esma, Esma mwenyewe, ukoo umeisha.
Ndo kwisha. Watu wengine wakasema kwamba mna ukoo gani nyie? Mlienda Kigoma huko, hatukuona hata majirani, hatukuona hata makaburi ya ndugu zenu.
Mtoto eti hatukuona eti kaburi.
Wetu ukoo gani? Ukoo wa watu saba tu.
Nataka kuonyesha makaburi, mtu alikuwa ameenda kwenye show.
Ukaenda kwenye show nataka makaburi ya nini sasa?
Wanataka kuonyesha makaburi ya nini?
Umeenda msibani. Kwa ndo hivyo ndugu yangu, watu wakwambia ukoo wa watu saba, ukoo gani huo?
Watu wengine wanaandika vile kujifia.
Hivyo kwa na ukoo utakuwa wewe mkubwa eh? Unajua ukoo itakuwa yani unajua
Kuna familia na ukoo. Sasa hii ya Mama Diamond ni familia.
ni familia.
Ila yeye anataka, yani yeye semaga design kama fulani anakuza hivi na kusema kwamba ukoo wetu umeshafungwa.
Sio ukoo. Umeshafungwa.
Maana unapokuwa na familia, mwingine anaweza akasema mimi ni mtoto sijui wa shangazi gani gani gani.
Mtu ukaanza kuja yani kwambia yani mimi ni yule baba yake alikuwaga na bibi yake, mimi kwenye tukao tunaenda kuwinda hizo hataki hizo.
Sasa hiyo haitaki Mama Dangote. Huyu hapa anasema kwamba ukoo wetu umetimia kabisa Mama Dangote, au watu wengine wanataka mpaka waongee Kiingereza ndo waelewe.
Ukoo wao umejaa. Na yeye anajiweka huyo jamaa aliandika comment kwamba ukoo wetu umetimia. Na yeye yumo.
Au sio?
Na yeye yumo.
Kwa sasa kwamba ukoo pambe tu, huyo Zari asirudi South please.
Aendelee kula bata.
Manake kuhusiana na college yake aitupilie mbali chuo chake kile.
Yenyewe kinaendelea kama kawaida.
Si ndio asirudi kule.
Maanake yani anatumia taarifa tu, anaangalia kinachoendelea.
Au anatumia huko.
Afu kule South mtu kwenye pesa kama yule ni chap mara moja tu anaingia.
Kwa sasa kwamba hatari sana, beautiful family. Kwa sasa kwamba kwa kweli ukoo umekamilika. Kwa sasa kwamba familia ni mengi jamani, hatuwezi jua kilichopo ndani. Kwamba kwenye familia kuna mengi jamani, hatuwezi tukajua kilichopo ndani, ndio maana ukoo umekamilika.
Kuna mengi mno sana yote kwamba kwa nini yuko hivi, kwa nini unakuwa full kwa watu hata watatu.
Kwa sasa kwamba mbona unaongea peke yako jamani? Kwa nini usingetumia huu muda kufuta komenti yako? Maana yako iko tofauti na zingine kabisa. Huyu hapa naona anamjibu yule mtu ambaye alisema kwamba Mama Diamond kamzuia Diamond kufanyaje?
Diamond kutoa kumsaidia mshua wake
Kumsaidia mshua wake. Sasa huyu hapa anasema kwamba mbona komenti yako iko tofauti?
na za wote hapa,
Kwa nini usingetumia huu muda kufuta hiyo komenti yako kwa sababu iko tofauti na zingine? Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Mama Diamond wambie mama volume inatosha au uongeze nyingine. Kwa sababu kwamba ukoo umependeza hatari, ukoo pambe tu mpaka raha jamani. Dr. Sandra endelea kuwakera.
endelea kuwaumiza watu.
Alafu hili jina sipi nataka kupita.
Dr. Sandra. Unajua Dr. Sandra ni kuna movie moja hivi
Unafuatilia mimi sijaiona bwana.
anafuatia sana yeye, unaona wameshaamua kulitisha na yeye kwa wanamuita Dr. Sandra. Ni movie moja hivi nzuri sana.
Ya kibongo.
Ya kibongo. Dr. Sandra. Sasa neno Bi Sandra, ile inaitwa Bi Sandra, ile inaitwa Dr. Sandra. Sasa nataka kumhamisha kutoka kwenye Bi Sandra kwenda kwa Dr. Sandra.
Okay. Natakuwa dokta bwana. Sasa unajua sasa hivi kuna dokta kupewa.
Wa kupewa tu.
Kwamba bwana mtoto wako anawakilisha vizuri Tanzania. Wewe tunakupa dokta.
Dr. Sandra. Bonge la jina, angekuwa dokta kweli. Ina sound ya Dr.
Dr. Sandra.
Sandra kutoka Tanzania, na nipo nafanya kwenye shirika la afya la dunia WHO, the World Health Organization. Mambo kama yale.
Huyu ameongeza kwamba ukoo kama ukoo, nimekupenda bure Mama Dangote. Kwa sababu kwamba ukoo umejaa, waambie mama. Kwa sababu kwamba Mama Dangote ukoo umeshajaa, Hamisa anitwa huku, Mama Dangote ongeza sauti.
Watu wasikie.
Kwa sababu kwamba this is beautiful family, so nice. Kwa sababu kwamba Tom Kaka ndiye amebaki, ukoo kamilike, waambie wasikie. Kwa jamani, yani timu zao hawana shida kabisa.
Timu Zari wanamkubali yule mtoto. Yaani mtoto wa Tanasha kwa Timu Zari wanampokea kwa mikono 90.
Wanakubalika.
Yaani sio miwili, yani mikono mingi sana. Yaani wanamkubali. Kwa sababu, yani sababu ambayo inampelekea wamkubali. Moja naweza nikasema Tanasha hajawahi kuingia kwenye skendo yote mbaya na Zari the Boss Lady.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Na Hamisa kinachosababisha hadi yule mtoto wanampinga pinga timu Zari ni kwa sababu aliingia kwenye skendo, mara yeye ndo alichochea mpaka kufanyeje kwa Zari kuachika kwa nani?
Yeah.
Kwa Mondi.
Yeah.
Ndio maana hadi unajikuta mpaka kitoto kile kidogo kiumbe kidogo wanakiweka pembeni. Lakini huyu wa Tanasha full, yani akienda kwa timu Zari mpaka anakula mpaka anavimbea mtoto yule. Anaweza akapikiwa msosi kila aina ya msosi akala kwa sababu nini? Ukoo. Umeona?
Yeah.
Lakini pia zote hizi ni damu za Mondi. Kubali, kataa, galagala, ukweli utabaki pale pale.
Ukweli utabaki kwa pale pale.
Jirushe juu ya gorofa, kufa, amka, zinduka, peko hospitali. Mtoto yule ni wa Simba. Hakuna kinachobadilika. Lakini sasa nyinyi mnataka mjitengenezee tu kabeli ya fulani kwa yule mtoto, ukoo si ukoo, lakini yule mtoto ipo siku nashangaa ndo anakuwa mkuu. Anamilikishwa vyote, anakuwa chini yake. Kwa sababu ni mwana mtoto yuko smart sana, kwa sababu ni mwana ndo ana akili, anaweza kaongoza nyie kina Latifa, kina NJ, kina wote kaeni chini, Dylan ataongoza vyote.
Maneno ya baba.
Maneno ya baba, anatoa maamuzi. Mtafanyeje nyie kama jiita utimu nini nini? Mtaongea nini siku hiyo?
Kwa sababu kwamba Mama Dangote haswa tena unatosha ukoo wetu wenyewe, hatutaki kuongeza. Na wewe umo ndani ukoo.
Yaani watu wengi mno. Kwamba sisi ukoo wetu umetosha, yani wenyewe, yani timu Zari wanajiona na wenyewe ni ukoo. Yaani timu Zari wote wale. Mimi ni ukoo kina Diamond. Na wenyewe wanajiona wamo. Lakini ukoo umeshajaa ni watu ambao umeona pale watu si wako 8 si 7 ndio ukoo.
Jifungua akili uende pale uone kama utapikiwa chocho kama mimi bwana, mimi hapa hivi comment yangu bwana.
Na mimi siwaga, mimi si timu Zari.
Aga nafuatilia sana mambo ya Zari. Uone kama utapikiwa hata
Unaitwa polisi utajikuta huko kule ndani, ndugu zako watakuja kutoa huko selo. Umekuja kufanya fujo kwenye mji wa msanii mkubwa.
Ameangaliwa na Afrika nzima.
Ulikuwa umeenda kumfanyia fujo.
Huyu mwingine anasema kwamba Mama Dangote mama lao refa kawasaidia mpira ule, au sio? Kwa sababu kwamba hivi mama wewe una mawifi au mama mko wako?
Kwamba yeye ana mawifi. Anao.
Wanao.
Kwa sababu si unajua wale wa shemeji zake na Uncle Shamte, au dada zake Uncle Shamte, wa mama mkwe wake, mama yake na mama Uncle Shamte, anao manake. Ndio kipindi kile watu walizusha kwamba si ilikuwa ni kweli, alizuiliwa kwenda msibani baada ya Uncle Shamte kupata msiba wa babake, kwamba walimrudisha Hawamtaki, hatumtambui.
Msiba Eti mawifi eti hawamtaki. Sasa mtaki wakati kakao yuko pale
anakula burudani na ameshasahau kama kule alikuwaga na mke anakula burudani afu hamtaki.
Na unajua wanasema kwamba Uncle Shamte ndio kiongozi wa ile familia Mama Dangote.
Ndo top.
Nasikia ni yeye ndo anatoa ushauri.
Ndo hivyo, si kichwa.
Yaani kila mtu yoyote
yule ndo kichwa cha familia.
Alafu jamaa anaonekana na busara sana.
Ana busara zake. Ndo hivyo, unatakiwa uishi kwa akili mjini ndugu yangu. Hata kama ulikuwa una busara, inatakiwa ujitengeneze, utengeneze ubusara fulani ili maisha yawe mseleleko. Nataka bifu mseleleko. No, nimelikwepa.
Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema Mama Dangote iwe ya heri jamani, yaliyopita yamepita. Sasa hivi tunachokihitaji ni ndoa tu bas.
Na wengine
wataki kufurahi michepuko sasa bas. Michepuko Bas.
bas. Wanamsemea Mondi. Hatari sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.